Welcome to my channel. Karibu sana. Leo nimeamua kuivamia Swahili Profit. Kwa nini? Huu ndo ubao wetu wa leo kuweza kupata tricks mbalimbali jinsi gani unaweza kupata masaa 4000. Tutakuja kuzungumzia masaa tu kwa sababu masaa yatabeba na subscriber. Huwezi kuzungumzia na subscriber wakati unaelezea kuhusiana na masaa. Subscriber wanakuja faster. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuzingatia unapohitaji kuanzisha YouTube channel, kuna design ya maudhui ambayo wewe unatakiwa kuyafahamu. Haya maudhui yanahitaji kitu gani? Maudhui ni content video. Kuna video ambazo unahitajika upakie moja kwa siku, kuna video ambayo unatakiwa upakie moja kwa wiki, kuna video ambayo unatakiwa upakie moja kwa mwezi, kuna video unatakiwa upakie 5 kwa siku, kuna video ambayo unatakiwa upakie 3 kwa siku. Sasa hivi vitu usije ukavichanganya. Ukivichanganya masaa huwezi kutimiza milele daima. Sawa? Nasema hivyo kwa maana kwamba usije ukaweka content moja ndani ya siku moja, wakati hizo content zinahitajika uweke content 5 ama 4 ama 3 ndani ya one day. Sijui tumeelewana hapo? Yaani usije ukaweka content, oho, sasa usije ukaweka content ambayo inahitajika uweke moja tu. Ya, kwa hiyo usije ukaweka content moja kwa wiki ama moja ndani ya siku 3, wakati kumbe unahitajika wewe uweke content ndani 5 kila ndani ya siku moja, utakuja kufeli. Na ukiweka content 5 ambazo unahitajika uweke kwa wiki 5, unaweza ukawa unatumia nguvu, lakini na utapata mafanikio haraka. Yaani ukiweka content 5 ambazo zinahitajika wewe uweke ndani ya wiki 5, yaani wiki hii moja, wiki hii moja, wiki hii moja, utafanikiwa kwa haraka kabisa YouTube. Lakini ukiweka content moja ambazo unahitajika wewe uweke content 5, mfano halisi unafanya entertainment, burudani, mambo yana trend, lazima utengeneze video nyingi. Unahitaji ufanye tech, unaweza kuweka 2 kwa siku, 1 kwa siku. Unafanya vlog unaweza tukaweka kwa wiki video zako 2. Unafanya mapishi kwa wiki unaweza kuweka video 3. Sasa hapo tumeelewana. Trick nyingine ya kuweza kupata masaa, tunachukulia mfano video na dakika 8, unapata duration average. Duration view average ina maana kwamba kila mtazamaji wamecalculate kwamba kila mtazamaji anaangalia dakika 2 hadi dakika 3 au dakika 8 zote, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo sasa kama utapata viewers tuseme mara mbili, ukipata viewers 110,000 unatimiza masaa 110,000 unatimiza masaa 4,000. Na 20,000. 120,000 unatimiza masaa 4,000. Ukiweka video ya dakika 16 mtazamaji akawa anaangalia dakika 4, wastani wake sasa hapo utafanya mara 4, na maana utakuwa unapata viewers 60,000. Viewers 60,000. Viewers 60,000 video yako akiwa anaangalia dakika 6, ili utimize masaa, unahitajika upate viewers 30,000 tu umetimiza masaa. Dakika 10 video yako ikitazama, kila viewers mmoja ikitazama dakika 10, ina maana ndani ya viewers 17,000, 21 unatimiza masaa. Kwa utakuja kuona kumbe njia nyingine ya kutimiza masaa ndio iko hivi. Sasa kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia, for example, video yako wewe sio mzuri na umetengeneza dakika 12, huyu atatazama dakika 1, lakini kuna mwingine atatazama dakika 10. Kwa hiyo utapata duration average, ukijumlisha na dakika 2 utapata duration average dakika 6 ndani ya watu wawili.
Uzuri wa kutengeneza video. Lakini pia unaweza ukatengeneza content mzuri. Kama mtu alitaka amalize content yako na umefupisha umeweka dakika 1, mtu atatazama dakika 1 na ataishia zake. Kumbe video ungeweka dakika 10 angeweza kumaliza yote yule mtu. Kwa hiyo video ndefu unajiingizia wewe uzuri wa kuweza kupata masaa haraka 4,000. Lakini kitu kingine inabidi uwe na uhakika kabisa kwamba je, hao viewers, hao watu ambao duration view average, kweli video yako inastahili mtu kutazama muda mrefu? Kwa hiyo inabidi uwe na content ambazo mtu atatazama muda mrefu, za kuelimisha, za kufundisha, za kufurahisha pia. Na hata pia baadaye ukiingia monetization, basi unapata hela tofauti na yule mtu ambaye ameupload dakika 2. Kwa sababu na dakika 8 kunakuwa na matangazo mengi. Kwa hiyo ukisema walinganishe, yani ukisema ulinganishe basi utapata hela nyingi. Ila mfumo wa YouTube hauwezi kulinganisha na video. Utakuta mwingine video yake dakika 2 anapata hela nyingi kuliko mtu wa dakika 8, kutokana hizi issue za revenue haziko sawa. Kwa hiyo hiyo ndio trick mojawapo ya kuweza wewe kutimiza masaa. Na nimekuja kukuelekeza hii channel ni ndogo sana na channel yangu kubwa ndio nimepakia video. Kwa hiyo hizi trick ni trick ambazo wewe zitakusaidia sana kuweza kuzifanya na kuweza kutimiza masaa. Na wakati unafanya hii hatua, basi hutakiwi kukopi video za watu, usikopi kitu chochote. Mfano halisi, angalia hii video nilivyoitengeneza. Sijafanya chochote kile, nimeitengeneza tu na kuiweka. Hii ndio system ambayo inatakiwa uifanye, japokuwa unaweza kuedit, kuongeza kidogo ubora wa ile video iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilichokuja kumaanisha. Kwa hiyo hii ni njia moja, njia mbili ambazo unaweza kuzifanya na kujipatia masaa za YouTube ili mradi uweze kulipwa. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, comment, kushare. Unaposubscribe kwenye channel yetu, usisahau kugusa alama button ili mradi nitapokea video basi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.